Yes, sasa leo nimeamua kwenda kuwatembelea wateja zangu wawili katika mji wa Dar es Salaam. Mteja wangu wa kwanza yupo Mbagala ambaye naenda kumtembelea, wa pili yupo Toangoma. Tutaanza na mteja huyu wa Mbagala hapa Zakhem, anaitwa Mzee Athmani. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha nini ambacho tumeenda kukiona hapo kwa Mzee Athmani. Karibuni. Hapo ni kwa Mzee Athmani. Hii mashine ya mayai 528, uanguaji ni 95% kwenda juu. Hii mashine alichukua mwaka 2019. Baada ya kupata mafanikio kupitia mashine hii, amekuja kuchukua mashine nyingine kubwa ya mayai 2112 mwaka 2021. Kwa hiyo hapa tukuja kushauriana, nikuja kuangalia mwenendo wake wa kazi. Hebu fikiria hiyo mashine mwaka 2019 mpaka leo inafanya kazi na anaangua. Hiyo timetable mnaiona hapo ni kwa ajili ya wateja wake. Twende kwenye mashine nyingine ya pili. Hii hapo mashine mnaiona ni ya mayai 2112. Hii mashine inaingia tray 30. Kwa hiyo ndio maana unaona hapo anakusanya mzigo ili baadaye aje kupanga. Ndio maana unaona kwenye akiwa na oda ndogo huwa anapanga kwenye mashine ya mayai 528. Kwa hiyo kuna mambo tulishauriana, tumejifunza mambo mengi. Hebu angalia hizo mashine. Moja 2019, hii kubwa ni 2021. Cha ajabu bado ni kama mpya tu. Zinapiga kazi vizuri kabisa yani. Kwa hiyo usafi, utunzaji ni kitu cha muhimu sana katika mashine. Kwa hiyo baada ya kushauriana vitu vingi na maendeleo nini tufanye, kama kuna maboresho nimeyapokea. Lakini kikubwa performance, mashine zina performance ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kikubwa yeye anaamini kwamba kwenye kazi, ukiamua kuwekeza kwenye kazi, fanya kazi. Sasa baada ya hapa tutatoka kuelekea Toangoma. Tukaanza safari ya kuelekea Toangoma. Huku Toangoma ni kwa ndugu yangu anaitwa Emmanuel. Huku tutaenda kujifunza kwenye masuala ya backup na mashine pia. Unaona eh? Sasa muda si mrefu tutafika Toangoma. Sawa? Mara tumeingia Toangoma sasa kwa ndugu Emmanuel. Hapa yeye ana mashine ya mayai 528 na ana backup kama unavyoiona, backup betri mbili na hiyo inverter unavyoiona hapo, sawa? Backup kuanzia hiyo betri ya chini hapo. Hapa tumekuja na ndugu yangu Zuberi. Zuberi yeye anafungua project pale Makambako. Amekuja kujifunza jinsi gani mashine ya 528 itafanya kazi na backup zake. Kwa hiyo unaona hiyo mashine ya mayai 528 nayo anayo hivyo hivyo kama hiyo mashine. Kwa hiyo na hiyo backup inafanya kazi masaa 30 umeme ukikatika. Anatumia kwenye mashine hapo ya incubator na ndani ya nyumba yake anatumia. Hapo ndugu Emmanuel alikuwa anamalizia kutoa vifaranga. Unaona vifaranga vinatoka vyote, anaenda kuweka kwenye brooder huko ndani. Kwa hiyo ndugu Zuberi amekuja amejifunza vitu vingi na ameelewa. Kwa hiyo akitoka hapa ataenda kwenye mradi wake ambao uko pale Makambako. Karibuni sana, tunawapenda. Karibuni sana Wilson Company.